Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine niko na amana ya chakula ya watu kwenye mzigo kama huu mnaouona. Kuna amana hapa ya ndugu yetu kutoka Dubai, kuna amana ya mama yetu kutoka Kuwait, na kuna amana iliyotumwa kutoka Canada. Mwenye Canada amenitumia amana mara mbili, ndio amana yake iko hapo kwa pamoja, na mwingine ni Kuwait na mwingine ni Dubai. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Na sasa hivi ndo tuanza kuanza kupeleka amana kama hizi kwa wale ambao kwamba wanaostahiki. Dua zenu muhimu sana twazihitajia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
غرسنا بسمة فيها، فأثمر غرسنا ثمرا وبارك فيه هادينا، بعون الله قد صرنا ودعوى الخير تهدينا، نزيل البؤس
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, nikiwa niko katika markaz ya mayatima, Markazun Neema, ambao kwamba mayatima kama hawa wanalala hapa na wanasoma dini yao hapa. Nimekuja kufikisha amana hii kwenye msafara wetu ambao kwamba waendelea, ikiwa hii ni amana kutoka kwa mama yetu penda kheri aliyoko Kuwait. Mama, kwa nia yako uliotilia kuhusu msaada kama huu kwa mayatima, Mwenyezi Mungu aitakabali dua yako na Mwenyezi Mungu akufurahishe wewe na vizazi vyako. Na ikiwa kuna tatizo katika familia yako, na muomba Allah tabaraka wa taala aondoshe tatizo hilo. Na muomba Allah tabaraka wa taala watoto wako wawe ni watoto wema kwako wewe, nawe ni watoto wema kwa ummat al-Islam, wawe ni watoto wa kheri, wenye kupenda kheri, wenye kusikiliza wazazi wao na wenye kuwatii wazazi wao. Mwenyezi Mungu akubariki. Amana yako imefika kwa mayatima kama hawa, ambao kwamba hawa ni baadhi, kuna wengine wamekwenda shule ama skuli kwa lengo la kuisoma dunia yao. Hapa niko na mzee wao, kiongozi wao, twamkaribisha aweze kutupa neno la shukurani. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Ndio mimi baba mlezi. Tumeshukuru tena kutukumbuka tena. Nataka muzidi hivyo hivyo. Mungu awazidishie heri, muzidi kutukumbuka kama hivi mlivyotukumbuka leo. Hata mkirudi hata kesho, sisi twashukuru tena tena sana, inshallah.
Shukrani sana. Ni shukurani hiyo ambayo kwamba itoa mzee kwa chakula kama hichi kwa masiku ya kheri kama haya. Tuko kwenye sisi ayyamul ashri, masiku 10 hii, ambao kwamba masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwanzo katika Dhulhijja, masiku ambayo kwamba ni bora duniani. Hakuna michana iliyo bora katika dunia kuliko masiku haya tulionayo leo. Kwenye yatima kumletea chakula kama hichi ili na yeye aweze kufurahi kama wanavyofurahi wengine, wallahi ni jambo kubwa sana na ni jambo lenye kumfurahisha Allah tabaraka wa taala. Maadamu Allah atafurahika na ulioleta khairi kama hii, nawe utafurahika biidhnillah fi dunya wal akhirah. Na sote ambao kwamba twasimama kwa kufanya khairi, Mwenyezi Mungu atulipe kila la khairi fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.